Wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kanda ya Kusini wamekutana katika kikao cha dharura na kuamua kutengua uongozi wa wilaya Mtwara Mjini pamoja na wajumbe wa bodi wa chama waliokuwepo kwa lengo la kukiimarisha chama. Kwa mujibu wa mkutano huo, uamuzi huo umefikiwa kutokana na madai kuwa uongozi uliovunjwa umekosa maelewano na umekuwa ukikivuruga chama. Kufuatia hali hiyo, mkutano mkuu wa wilaya ulioitishwa na viongozi wa kanda ya Kusini umeweka uongozi mwingine wa dharura utakaosimamia chama hadi uchaguzi mkuu wa chama hicho utakaofanyika mwezi Machi mwakani.
Sana za mvurugano ndani ya chama zilizotokea siku za huko nyuma, sababu kulikuwa kuna vijana wengi wanaamua kukiasi chama makusudi. Kulikuwa kunaonekana kuna kushirikiana kati ya viongozi wa Chadema na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao kimsingi ndio mahasimu wetu, tena wengine ni viongozi wa mkoa walikuwa wanawarubuni vijana wetu kutaka wakafanye kazi kwao. Kwa hiyo na sisi tumeamua sasa kupambana nao wao kwa namna nyingine, kwa sababu tunaamini kabisa Mtwara ni eneo kubwa la mageuzi. Mtwara ni kitovu cha mageuzi. Tunafahamu wenyewe mengi yaliyotokea siku za nyuma. Kwa hiyo tunataka tuendeleze spirit ile ya mageuzi mkoa wa Mtwara. Kwa sababu kubwa iliyotufikisha hapa ni ubinafsi. Ni ubinafsi tu. Sasa tunataka watu wao tuwaunganishe, waache ubinafsi, wafanye kazi kwa pamoja. Kila mtu asifikiri aliyoko madarakani amemfikisha pale yeye, lakini watu hao wote lazima wafikiri kama collective responsibility, wafikiri kama kundi. Wanaitwa Chadema, maana yake ni kundi.
Hata hivyo, wajumbe hao wamempitisha mwenyekiti na katibu wake ambao wote wawili walikuwa wameunda makundi yasiyoelewana ndani ya chama, jambo ambalo limekubalika na wanachama wote.
Lakini kama alivyosema toka mwanzo, ni yetu watu wafanye kazi kwa ushirikiano. Kwa hiyo tumemwomba mwenyekiti ambaye amepatikana kwa maridhiano ni Hassan Mbangile. Katibu aliyopatikana kwa maridhiano kuna kijana anaitwa Mandoa. Kwa hiyo watu hao wawili tumewaomba pia washirikiane na kamati ndogo watutengenezee mabaraza mbalimbali ili nayo tuwatangaze kwa wanachama, na baada ya hapo tutafunga mkutano wetu.
Kwa sababu tulikuwa tuna hombwe kubwa la uongozi. Lakini kimsingi viongozi wa kanda wameliangalia hili kwa macho mapana, wameliangalia hili kwa macho ya nyuma na mbele, na kuhakikisha na kututaka kwamba ni lazima tuwe na uongozi uliokuwa thabiti ili mradi tutoke hapa tulipokuwepo tuelekee mbele ya safari.
Swala la kuvunjwa uongozi wa Mtwara Mjini, kwanza tukae tukijua kwamba kama Chadema ni chama kinachofuata katiba. Huu ni uongozi ambao ulikaimu na ukakaimishwa.
Nikiripoti kutoka Mtwara, mimi ni Heka Kimaro wa MCLMatukio.